Karibu Tuzo Online.
Tano kashakula tatu. King Faida anasema Tanzania mtaondoka bila kuaga. First half. ASEC Mimosas kama hajakufa goli tatu, mimi pale kwa Mkapa wanitoe. Kwa kunikimbiza kabisa, ondoka.
Kubwa tunaanzia kwenye mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika msimu wa 2023-2024. Tunashuhudia mnyama Simba akiwa uwanja wake wa nyumbani na kujidai wa Benjamin Mkapa Lupaso ndogo anakwenda sare na ASEC Mimosas. Nimeplay sauti hapa ambao unajisikia mwenyewe wewe huyu. Huyu ni wewe, na ameposti Haji Sunday Manara Bugatti na ameandika kwamba kaka Kisugu mganga wako sio mkweli. Haya ni maneno yako kabla ya mechi. Baada ya mechi Kisugu Simba moya moya, watu wanahisi kwamba Simba anapita njia ambayo anapotea kwenye mashindano makubwa ya kimataifa ambako amekuwa hodari, sare 1-1. Nini kinaizonga Simba kwa sasa?
This is football.
Hii hapa hii.
Huu ndio mpira. Unapoingia katika mpira lazima ujue kwamba mpira una matokeo yake.
Ndio.
Kwa hiyo moja lililotokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya Simba na ASEC Mimosas ni matokeo ya mpira.
Ndio.
Hii ni sauti ni ya kwangu, lakini pia nimpongeze Bugatti namna ambavyo alivyoiposti. Haji, naamini kuna muda mwingine najaribu kupita katika njia ambazo Haji alizopita. Haji huyu ambaye leo kaniposti mimi kwa maelezo haya, Haji huyu ndo aliwaambia Watanzania Simba ile akija Barcelona, Barcelona ile yenye Xavi Iniesta anakufa. This is football. Siku zote ninachoamini katika mpira, mashabiki na wapenzi lazima mpeane maneno mazuri pindi endapo mbele kuna mechi inapokuja. Na ukifikiria ile mechi ya ASEC, kabla ya mechi ya ASEC tayari Simba kulikuwa na attention kubwa ya mashabiki kutokuja katika uwanja Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kuna muda lazima utafute maneno ya faraja, maneno ambayo yanaweza kupeleka msukumo kwa mashabiki wenzako ili waje kutoa sapoti juu ya timu yao. Leo kwa matokeo ya Simba kabla ya ASEC, hivi mwambie mshabiki njoo uwanjani tunakwenda kufungwa, anakuja? Brother, anaweza kuja? Ili aje ufanyeje? Lazima utafute maneno ya kumfariji. Dhamira ya kwangu na nia ya kwangu kuiona tunakwenda kutengeneza Simba na nguvu moja nasimama kwenye pichi. Yawezekana mtu akaona kana kwamba kama alivyoandika Haji mganga wangu kanidanganya. Lakini jaribu kufikiria picha ya upande wa pili, endapo tatu zingepatikana, Haji nini angeposti? Angeposti kwamba Kisugu mganga wako anafanya kazi vizuri? Angeposti? Asingeposti. Kwa hiyo kwenye mpira kuna muda mwingine kunahitajika tupeane maneno ya faraja, maneno ya hamasa ambayo yatakomhamasisha mtu kwenda uwanjani na kwenda kuisupport timu. Na ndio maana nikasema hata Haji Sunday Manara aliposema Simba ile kija timu yote duniani inafungwa, maana yake alikuwa anatengeneza faraja kwa mashabiki wa Simba, tuende uwanjani kwenda kuisupport timu yetu. Kwa hiyo mimi nafikiri katika hii clip cha ajabu hakuna.
Ajabu hakuna hapa.
Na ndio maana kuna ahadi niliiweka hapa watu wengi hakuielewa. Maana yake ahadi ile ilitakiwa itumike katika siku ya mchezo. Na wasikia wengine wanasema bwana yetu tunamtafuta Kisugu tumchape bakora. Hakuna neno fimbo humu. Ninapozungumza najielewa nini nazungumza. Na ndio maana nikasema first half endapo ASEC Mimosas hajafungwa tatu, njoeni mnifukuze, walikuja.
Hali ilikuwa tete tena namfuata mtu tena saa zile.
This is football.
Kwa hiyo ni mrithi wa Haji Manara Simba.
No, Kisugu atabaki kuwa Kisugu, Haji Manara atabaki kuwa Haji Manara. Kisugu nina pati yangu ambayo ninaicheza na Haji alikuwa na pati yake ambayo anafanyaje? Anaicheza. Lakini sisi lazima tukubali serious. Simba zidi ya ASEC hatukucheza vizuri.
Shida ni nini?
Mimi naamini kwenye matokeo yale, cha kwanza kabisa ukienda kwenye asilia lazima utakubali kwamba mpira una matokeo. Lakini ukitafuta mambo mengine utakuja kuzua mambo mengi. Kila mmoja anasema la kwake ambayo anatamani kulisema. Maskini Arabi, kuna watu wamefika mahala wanasema mpaka msemaji wetu atampiga mawe.
Ndio swali langu lilikuwa linafuata hilo kwamba sasa hivi watu washakula Mo, washakula try again, washakula Mangungu, sasa hivi ni hatumtaki Ahmed Ally, anatuchoresha, Ahmed Ally anatuuza, anatuhamasisha tuje uwanjani afu timu hakuna, mbona tuambie ukweli?
Kabla ya Ahmed,
Sasa hivi ni Ahmed Ally sasa.
haya yote yanaletwa na matokeo mabaya ambayo tumepata dhidi ya ASEC. Naamini tungekwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya ASEC asingekuja. Lakini nichukue nafasi hii niwapongeze mashabiki wa Simba. Wamekwenda kutimiza matakwa yao. Kwa nini nasema? Kwa sababu wanakwenda kutoa maoni yao na nyongo zilizokuwa ndani ya nafsi yao. Wameambiwa viongozi, naamini wamepata ujumbe. Wamepeleka kwa wachezaji, naamini wamepata ujumbe. Wamepeleka kwa msemaji, naamini wamepata ujumbe. Wamepeleka kwa Kisugu, naamini ujumbe nimepata. Kilichobaki wana Simba ni kukaa chini sasa kuona mwafaka sahihi uko wapi ili Simba iweze kurudia kwenye makali yake. Tunapokwenda kutengeneza lawama ambazo hatujui kikomo chake na mwisho wake ni nini, tunakwenda kuiona Simba inashuka kila kukicha.
Kisugu, kocha mpya anakuja Benchika ambaye ni kocha anawania tuzo ya kocha bora wa Afrika. Umeelewa? Ameshinda shirikisho, ameshinda Super League ya Afrika, na kwa taswira hii wewe unavyoiona Simba itakuwa ni wakati wake sahihi sana kufanya kazi kwa mazingira mazuri, au na yeye atapita kwenye hii jungu kuu?
Mimi naamini yawezekana haya manunguniko na hii misemo ni moja kujenga Simba, kuhakikisha kwamba Simba inakuja imara. Na naamini kwa uwezo wa mwalimu, ninaamini kwa mashabiki wa Simba na wanachama wanavyopenda timu yao kwa dhati, wanakwenda kuiona kutoa support ili kuhakikisha Simba inafanya vizuri zaidi. Ukileta historia ya Simba mwaka jana, mechi ya kwanza Simba ilifungwa na Horoya. Mechi ya pili tulichezea 3-0 na Raja Casablanca. Lakini mwisho wa siku Simba ilikwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Naamini watu wanavunjika moyo kwa sababu performance ya Simba wameiona iko chini. Lakini kwa maneno haya ya mashabiki, kwa namna ambacho kilichotokea, nafikiri kinakwenda kuamsha upambaji na spirit ya wachezaji ili kuhakikisha kwamba Simba inarudi kwenye standard yake. Brother, Simba ndio kioo cha jamii. Simba ndio kioo cha michezo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana leo umeona suluhu ya Simba Tanzania imekuwa historia. Suluhu ya Simba imekuwa manunguniko. Suluhu ya Simba Watanzania wanaona stature ya football inakwenda kupotea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio? Simba kusuruhu imekuwa story, lakini kuna watu wamefungwa sio story.